Niambie mwanangu.
Umepoa?
Ah, wewe kupoa tena.
Kama usalama hivi.
Ah, sio salama. Unajua hii ni nchi nyingine. Kule ni kwetu nchi nyingine na huku ni nchi nyingine. Japo kuwa Zanzibar na Tanzania bara ni kama ndugu, lakini lazima uheshimu taratibu za nchi husika. Tumefika Zanzibar hapa, natamba na jezi yangu ya 30, bingwa mara 30.
Bingwa mara 30.
Kwa hiyo kila shabiki wa Azam, shabiki wa Simba akiona tu nembo hii kuna pressure fulani inakuja kichwani mwake. Mwisho wa siku tunaambia msizimie, mambo ndio mazuri yanaanza kuja, kwa sababu tuna rais wa vikombe, tuna rais kijana, tuna mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Maanake ni mwenyekiti wa Simba, ni mwenyekiti wa Namungo, Azam FC na vinginevyo vilabu vyote, vilabu vikubwa vikubwa, mwenyekiti wao ni rais wa klabu ya Yanga.
Kumbe kuna watu wanazimia wakiona hii.
Yaani kweli, kwa sababu ukiangalia hivi mpaka ufike ubingwa wa 30, mashabiki wengi wa Simba kina Kisugu watakuwa na mvi sasa hivi. Watakuwa na mvi kwa sababu Simba ana ubingwa kama 21 hivi. Sasa 30 miaka 9 upige 1 2 3 4 5 6 7 8 9, Yanga wanakuangalia tu.
Sasa kwa nini Kisugu?
Msimu ujao.
Kwa nini Kisugu?
Wao ndio sasa hivi wana sifa za kumweka Mangungu madarakani. Kwa hiyo tuwape heshima yao.
Zanzibari pazuri atakaye na aje.
Hiyo ni kauli ya watu wengi, akiwepo mchezaji mkubwa na mchezaji mkongwe. Wamezungumza vingi sana, lakini niwaambie tu mashabiki wa Yanga pamoja na mtazamaji anayeniangalia sasa hivi, Zanzibar ni kuzuri. Mtu yoyote, nimeona wazungu, nimeona Waarabu, nimeona Wahindi. Mwisho wa siku dakika 90 ndio zinakwenda kuamua mechi ya leo.
Azam anasema anataka kutetea tena bwana, hawaachii kitu.
Labda waliibe. Labda kombe hilo waliibe, kwa sababu kombe litakuwa liko hadharani. Kuna muda itafika dakika ya 90 nitaona tu mashabiki wa Azam wanajongea jongea kwenye kombe, inabidi sasa tuende na mfuko tu tulihifadhi, kwa sababu Yanga ikitaka jambo lake haiwezi kumwacha mtu salama. Kama unakumbuka, Yanga ilitangaza kumfunga Simba goli 5 wakafanikiwa. Mechi ya pili Yanga wakatangaza tutapata ushindi dhidi ya Simba, hakutangaza magoli. Ila mechi ya kwanza magoli 5 tulitangaza. Mechi ya pili tunataka ushindi mechi kwa sababu mechi ilikuwa ya kuamua ubingwa, au sio? Tukafanikiwa. Wakati tunaanza kucheza na Mamelodi tulikutana na Azam FC kama unakumbuka. Mechi ilikuwa ngumu sana. Azam wametumia nguvu zao nyingi kabisa kuififisha ile mechi. Wakijua Yanga wachezaji wao watacheza chini ya kiwango wakihofia majeraha kuelekea mchezo mkubwa, lakini mwisho wa siku ilitokea vile vile. Tuligoogle ile mechi tukaona Azam tuwaachie kwa sababu tunajua hawa safari hawana. Leo wachezaji ambao Azam FC walihusika kuwaumiza wote wapo ndani leo. Nataka niwaambie mashabiki wa Azam FC ambao ni 10 nahisi wako 10 tu, watuambie sababu gani walimuumiza Pacome kuelekea mechi yetu kubwa dhidi ya Mamelodi. Watuambie ilikuwa kuwaje uwanja wakahamisha mechi kutoka Chamazi kuja uwanja wa Taifa. Watuambie hiyo nafasi ya pili ya ligi ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa, kwa sababu ligi imeisha, wameipata pataje? Leo watatuambia hapa uwanja wa Amani.
Kwa majibu yote ni hapa.
Majibu yote ni hapa hapa. Na mimi nimewaomba tangia jana nazungumza. Nimezungumza, nimeomba uongozi wa Bakhresa. Bakhresa ni kampuni kubwa sana. Watuwekee kitengo cha kesho tunavyosafiri na kombe letu. Pia na wachezaji wa Azam wabaki tupande boti moja. Huo ndio utani. Kwa sababu naona Azam kaja kumpushi Simba sana aondoke nafasi ya pili. Kweli kafanikiwa. Sasa atuonyeshe ubora wake uwanjani. Sawa? Na akishatuonyesha ubora wake uwanjani, kesho muda wa saa 4 au saa 3 tuondoke pamoja ili tufike Dar es Salaam.
Muondoke pamoja.
Jamani, tulienda kukivuna Zanzibar ndio hichi, ili wajue thamani ya namba 2 au thamani ya neno pili, kwa sababu nafasi mbili za ligi zilikuwa zinagombania. Kulikuwa kuna pili, kuna tatu. Mwenzake mkubwa wake yule ashapata jina lake tayari, anaitwa tatu, yeye anaitwa pili. Atuambie huu pili wake ameupataje? Aliupata kwa mbele au aliupata kwa nyuma? Atuambie leo ndani ya dakika 90 mechi itachezwa saa 2:15. Watuambie kesho tutakapopanda nao boti moja, kwa sababu mashabiki wa Azam hawana ule full squad, wako 10 wale. Mashabiki wa Yanga karibia Tanzania nzima sisi tupo. Kwa hiyo wale 10 tutawamudu, ila wachezaji wao Fei utuambie ilikuwa kuwaje, yule nani Kipe utuambie ilikuwa kuwaje, yule forward wao bonge bonge watuambie ilikuwa kuwaje, ili tutakapoenda kwenda mashindano ya kimataifa wapate uzoefu kutoka Yanga kucheza fainali au kucheza robo fainali.
Azam ni mdogo sana kwenye mashindano haya. Kwa hiyo hapa tutamfundisha jinsi ya kucheza robo finali au kucheza nusu finali au kucheza mashindano ya kimataifa bila kuchoma moto viwanjani, bila kuleta ushirikina, kwa kutegemea profile ya wachezaji wako pamoja na benchi la ufundi.
Wao wanadai nyinyi wakongwe tu, lakini leo hapa dakika 90 moto utawaka, kwamba mtaachia tu. Nyinyi ni wao wanavyosema.
Brother, kabla ya moto ni kutahadharisha kwamba profile ya Azam FC kuelekea mechi yote ya Young African. Yanga wakiamua jambo lao dhidi ya Azam FC hakuna kitakachoshindikana. Kwa sababu hata ukiangalia ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga ndio giant wa ligi ile. Unaweza kubisha mwandishi? Huwezi kubisha. Maana yake ni nini? Yanga tunaamua hata kwenye mashindano ya kimataifa tuondoke na nani? Misimu kama miwili mitatu tumeondoka na Simba. Tumeona Simba ana maneno mengi, ana maneno mengi. Toa Simba, hebu njoo Azam tuambie. Azam tukishindana na wewe tutaamua kwenda na Coastal Union mwakani. Tutaamua tu, sisi ndio tunaamua. Tunaamua mpira uende katika mfumo gani wa nchi ya Tanzania. Kwa sababu sisi ndio majiant. Maana majiant ni nini? Ni kwamba sisi ndio wakubwa wa ligi ya Tanzania bara. Tumeanza kuzaliwa sisi, akaja Simba, hao wengine ndio wakafatafata. Sijui Namungo, sijui Azam, hao wengine sijui Mtibwa, sijui nani, hao ndio wakafuata. Kwa hiyo sisi tukiamua ligi hii iende hivi au ligi hii iende hivi, sisi ndio tunaamua.
Lakini mpira unadunda bwana, chochote kinato.
Lakini sio kwenye maji brother, wewe ushakuona mpira unadunda baharini?
Sasa hapa si hakuna maji leo, lakini
Ndio nakwambia sasa mpira unadunda lakini sio baharini. Niwahakikishie wapenzi wa mashabiki wa Yanga Africa hapa popote walipo, Tanzania bara na hapa Zanzibar, leo tunakwenda kumwadabisha Azam, atuambie zile nafasi ya pili ameipata pataje, atuambie hivyo vitu vingi ambavyo nimekueleza kwamba hizo njia tatu zote alifika fikaje. Kama alitumia mlungula atatuambia, kama alifanya sijui nini atatuambia, kama alitumia ushirikina atatuambia, kama alitumia profile ya mchezaji mmoja atatuambia. Lakini ni leo Amani hapa, shughuli ya Azam FC na Young African inaishia hapa uwanja wa Amani.
kwa leo hamna ngapi?
Mimi sio mtabiri, ila ninavyojua Azam tunamwadabisha hapa. Kitakachomsaidia labda refarii atoke zake huko aseme bana leo Azam anashinda. Hatuwezi kupinga.
Kesho msije mkarudi kinyonge hapa kesho.
Nakwambiaje, wakubali twende nao kwenye boti moja, kwa sababu mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatujua Azam na Yanga wanacheza finali ya kombe la FA. Si ndio hivyo? Lazima tunapofika kule Tanzania au Tanzania bara atatuuliza kitu gani mlienda kuvuna, sisi tutamuonyesha kombe. Nyie Azam wataonyesha nini kama sio maboksi ya ice cream? Ni maboksi ya ice cream tu. Na niwahakikishie mechi tunashinda mapema sana. Hata dakika 90 haziishi.
Ndani ya dakika 90, kabla ya dakika 90 mchezo umeisha.
Kwambiaje dakika 90 haziishi, labda refarii aamue tu, kwa sababu huwezi kujua bwana. Refarii anaweza katoka na maamuzi yake akasema bwana nataka fulani ashinde. Yanga kwa hapa Tanzania kama Real Madrid kule Hispania. Wakiamua jambo lao wanafanya.
Okay, tumalize na hili hapa. Faisal na Azizi, vita nyingine leo. Unatarajia utakuwa mchezo wa aina gani?
Kwanza mchezo ni mzuri, wale wachezaji wote mimi nawaheshimu, lakini profile ya wachezaji hao wawili ilishaamuliwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sitaki kuzungumza sana, ilishaamuliwa, wote walikuwa wanagombania mfungaji bora, lakini aliyepata kashafanyaje? Kashapata. Nikiangalia Fei sio mchezaji mdogo wala sio mchezaji mkubwa sana, lakini ka appreciate uwezo wa Aziz Ki. Sasa mimi kama Fei yeye kakubali uwezo wa Aziz Ki, mimi ni nani nibishe? Mimi siwezi kubisha. Yeye Fei mwenyewe kashakiri kwamba Aziz Ki ni ya sayari nyingine. Mimi ni nani nibishe? Nikitaka kubisha manake nabishana na jiwe sasa.
Tunaye dakika 90.
Asante sana.
Tusikimbiane lakini.
La sikukimbia, ila tuende boti moja tu. Haya.
Nakubali.
Asante.